Kwingineko ni kwamba gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya anayetarajiwa kufika mbele ya tume ya NCIC Alhamisi wiki ijayo kufuatia tuhuma za kutoa matamshi ya uchochezi amekanusha madai hayo huku akisema yuko tayari kujitetea. Naibu gavana wa kaunti hiyo aliwasilisha malalamishi hayo katika bunge la Senate. Natembeya amesema uongozi wake utaendelea kudumisha usawa na haki pamoja na kuhubiri amani, umoja na utangamano. Naibu spika wa bunge la kaunti hiyo na vile vile mwakilishi wadi wa Matisi Obed Mwale ameirai NCIC na taasisi nyingine huru kutokubali kutumika kisiasa na baadhi ya wanasiasa kwa maslahi yao.
Ili tujue, because my history is known, you cannot brand me any other way, hata kama unaota namna gani. But you see, kuna watu ambao pia wako idle, ambao wanatembea all over the place wakisema anatembea, amesema hivi, amesema vile, lakini hiyo haitutishi. Sisi tuko na mandate ya kufanyia watu wetu kazi. We are going to have very many enemies, very many distractors, but we are focused on our goal kuhakikisha kwamba tunakwamua Trans Nzoia kutoka kwa shimo.
Mimi ninashangazwa sana. And as the Deputy Speaker of Trans Nzoia County, tunamwambia yule Reverend Kobia pamoja na other government institutions, be it the judiciary, be it the Senate, be it any commission that has been set up by the president, they should not be used to drive political agendas, to intimidate politicians. Instead, they should let leaders work independently so that our people can get development.